Mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa Fazoh Media Television, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification habari zinazotufikia punde. Serikali kutongoza muda kusajili laini. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amesema serikali haitaongeza muda wa kusajili laini za simu kwa alama za vidole, huku akitahadharisha kuwa katika siku zilizosalia kasi ya wizi wa kimtandao kupitia simu za mkononi imeongezeka. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu siku zilizobaki kabla ukomo wa siku 20 alizotoa Rais John Magufuli haujawadia. Mwisho wa usajili ni Januari 20 mwaka huu. Kumejitokeza wizi wa kimtandao, wananchi tuwe macho sana tunapomalizia hizi siku zilizosalia kabla laini ambazo hazijasajiliwa hazijazimwa. Watu wanatumia siku chache zilizosalia kuibia watu kwa kiwango cha juu. Bila kuwa makini, watu tutaibiwa sana, alitahadharisha Waziri Kamwelwe. Waandishi wa habari walipotaka kujua kama siku za usajili huo kwa alama za vidole zitaongezwa, waziri alisema hakuna siku kuongezwa, siku za usajili hazitaongezwa. Kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA, hadi mwanzoni mwa wiki takribani laini za simu kadhaa zilikuwa hazijasajiliwa kwa alama za vidole kupitia kampuni mbalimbali watoa huduma. Ametaarifu wizi, Waziri Kamwelwe alisema. Kuna wizi wa mtandao, watu wanatumia simu ya ndugu yako kwa namba ya mtu unayejuana, anatuma ujumbe rafiki yako kwa namba yako, anajua unamfahamu. Mfano, mtu anasema ndugu yangu Isaac, nina shida, naomba unisaidie shilingi milioni 1 au milioni 2. Hao mara nyingi wanasingizia wanaumwa koo au wako kwenye kikao, hawawezi kuzungumza. Kabla hujamtumia mtu pesa, mpigie kwanza ujiridhishe kuwa ndiye hasa mtu unayemkusudia. Aliwahimiza wananchi kuwa makini dhidi ya watu wanaowatumia ujumbe mfupi kupitia simu za mkononi, wakiwataka watumie pesa wakijidai ni ndugu au rafiki zao. Uchunguzi umebaini kuwa njia nyingine wanazotumia matapeli kuibia watu fedha kwa njia ya mtandao ni kutuma ujumbe unaosema mtoto wako ameanguka ghafla shuleni, hivyo mzazi tuwasiliane haraka. Kupitia ujumbe huo, aliyetumiwa ujumbe huo anapotaka kujua kulikoni, mmoja wa matapeli hao hujidai ni daktari, huku wengine wakijifanya ni walimu, kumwambia mhusika kuwa mtoto wake yupo hospitali anahudumiwa, lakini wakitaka atume pesa haraka kusaidia mahitaji ya haraka. Pia hivyo hivyo pia dawa au maji drip. Njia nyingine iliyoshikilia kasi kipindi hiki ni ile ya kumwambia mtu tuma kwa namba hii litakuja jina, na ile anayokuambia kuwa umeshinda katika bahati nasibu. Hivyo matapeli hutaka utume kiasi fulani cha fedha ili utumiwe zawadi yako. Zimesalia siku 4 kumalizika kwa nyongeza ya siku 20 za usajili wa laini za simu kwa alama za vidole alizozitoa Rais John Magufuli. Awali mwisho wa kusajili laini hizo ilikuwa Disemba 31 mwaka jana. Disemba 27, 2019, Rais Magufuli alifanya usajili wa laini yake ya simu kwa kutumia alama za vidole na kuwasisitiza Watanzania wote wahakikishe laini zao za simu zinasajiliwa kwa alama za vidole kama ilivyoelekezwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA. Akiwa wilayani Chato mkoa wa Geita, Rais Magufuli aliongeza siku 20 kuanzia Januari mosi mwaka huu ili wananchi ambao wasingeweza kuwa wamesajili laini zao Disemba 31 mwaka jana waweze kukamilisha usajili wa kuagiza TCRA kuzima laini zote ambazo zitakuwa hazijasajiliwa baada ya Januari 20 mwaka huu. Rais alisema miongoni mwa faida za kusajili laini za simu ni usalama sambamba na kudhibiti uhalifu ikiwemo utapeli. Mwanzoni mwa juma gazeti hili lilipoti takwimu zinazoonyesha kuwa usajili wa laini za simu za mkononi kwa alama za vidole umefikia asilimia 52.42. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Fred Kintobi alinukuliwa akisema idadi ya laini za simu zilizosajiliwa kwa alama za vidole kuanzia Machi 2018 hadi Januari 7, 2020 ni idadi kadhaa sawa na asilimia 52.42, huku idadi ya laini zote za simu zilizoko sokoni ambazo zimesajiliwa ni kadhaa. Kukwama kwa watu wengi kusajili simu zao kunaelezewa kuwa zinatokana na watu wengi kushindwa kupata namba za utambulisho wa NIDA. Watu kukosa namba ya utambulisho wa NIDA kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo, uchunguzi umebaini kuwa ni pamoja na watu wengi kutokamilisha viapatanisho na taarifa muhimu zinazohitajika zikiwemo cheti cha kuzaliwa, huku wengine wakisema kuwa idadi ya watu wa huduma wa NIDA katika mchakato huo ni ndogo. Endelea kufuatilia Fazoh Media Television, na sisi ndio tunakuondoshia habari ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania. Nilikuletea habari za leo, naitwa Naivasha na sign out. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya habari zinazotufikia punde. Hii ni Fazoh Media Television. Usisahau kusubscribe na sign out.